Mtazamaji wa Jitambue Forum, bado tupo katika mwendelezo wa kujifunza kupitia CGK Africa, waandaaji wa hafla mbalimbali za kuongeza ujuzi au ubunifu kwa vijana kupitia themes mbalimbali, kupitia vitu mbalimbali. Sasa leo tupo katika ukumbi wa Aura Suite ambapo leo tulikuwa tunafundishwa umuhimu wa nidhamu ya kifedha, namna gani unaweza kuwa na nidhamu ya kifedha kama kijana. Recap hii ilikuwa inahusu youth financial literacy, na niko na madam hapa, atajitambulisha majina yake na mwisho wa siku atatuambia yeye ni nani na hasa amehusika vipi leo kwenye CGK Africa event.
Asante. Kwa majina naitwa Regina Mwengi. Mimi ni ex-banker. Nimefanya kazi bank miaka mingi, zaidi ya miaka 19 na miaka 5 kwenye insurance industry, na sasa hivi nimejikita katika ujasiriamali, kusaidia watu wenye biashara, kuwaelekeza masuala ya mikopo, kwa sababu nimefanya kazi sana benki idara ya mikopo.
Kwa nafasi hiyo sasa, na katika mazungumzo waliokuwa wanazungumza na vijana, unadhani ni mambo gani muhimu matano ambayo vijana wanapaswa kuelewa ili kuboresha nidhamu ya fedha?
Vijana wanahitajika kuelewa tangu pale wanapokuwa watoto. Ukienda manyumbani, hata mimi nikiwepo mama, huwa tunawapa watoto zawadi za hela hapa na pale. Labda mtoto atamwambia mama, nimefanya kitu kizuri, nimefaulu mtihani, nitakupa, nakwambia leo nitakupa zawadi, nitakupa kama shilingi 10,000. Pale pale mtoto anapopata ile shilingi 10,000, mimi kama mzazi nahitajika kuanza kumjengea mazingira ya kujua hii hela sio lazima nikanunue pipi, puto, niitumie yote mpaka iishe. Ni wajibu wa wazazi na pia vijana kuanza kujifunza kuwa ukipewa hela usiitumie kwa sababu nyingine utapewa. Kwa hivyo unatumia kidogo kidogo unawekeza. Zamani kulikuwa na mabenki yalikuwa na vile kama vibubu vimetengezwa kama piggy bank au vingine vimetengezwa kama tembo, alafu vina vishimo pale. Kwa hivyo hizo products benki zilikuwepo. Sijui kwa sasa hivi benki gani ambao wana products kama hizo. Wale vijana ambao sasa hivi wanapata kama pocket money wasitumie yote kwa sababu wanajua nyingine itakuja. Kwa hivyo wajue kugawa kidogo, waweke pembeni kwa masuala ya kesho na kesho kutwa. Pia watajisaidia kufanya financial discipline. Kivipi? Mimi nikianza kuwekeza ama nikijifunza that kind of a habit, kesho na kesho kutwa nitamwambia mwenzangu, they say success leaves clues. Kwa hivyo mtu mmoja ambaye ana hela atasema mimi nilianza kuwekeza shilingi 2. Kama pale unaenda shule unamwambia mtoto anamwambia mwenzake mimi nimewekeza nina shilingi 100, na yeye anauliza ulifanyaje? Kwa hivyo sharing that financial like a story people are able to pick up. Tatu, pia ni kuongea na wazazi pale wanapojitambua watoto. Kuna mambo mengi, watoto wanataka mambo mengi, na hela sisi ambao wazazi tunayo pia ina mambo mengi. Kwa hivyo haitoshi. Kwa hivyo pale vijana wanapoanza kwenda shule kusoma masuala ya hela na kujua kuwa matumizi ni mengi na hela ni kidogo, wawafate wazazi wao. Mimi katika insurance industry huwa naongea na wazazi kuwa badala kama nilivyosema kwenye kikao au kwenye mkutano wa vijana, kuwa usitake kwenda kufanya birthday Coco Beach, utumie hela, uchukue hela yako mkajirushe, kesho kesho kutwa huna hata nauli ya kuanzia kwenda chuo. Nenda kwa mzazi wako, mfate, mwambie mama, ningependa mimi maisha yangu ya awali yawe bora, naomba nisaidie kuwa na vitu ambavyo vitakavyonipa sehemu ya kuanzia. Tukiongelea masuala kama ya life health, life insurance, wazazi wanaweza kuanza kuwekeza kwa watoto wao. Na pale mimi napoongelesha watoto, kama tutasema kuna life insurance policy au kama kitu ambacho nilichoongelea sasa hivi UTT. Mzazi akifungua akaunti ya UTT, yule mtoto anapozidi kukua anamshirikisha. Pia yule mtoto anajifunza kuwa kuna sehemu naweza nikachukua vihela vyangu vidogo nikaenda kuwekeza. Imagine mzazi wako anaanza kukuwekea hela pale unapozaliwa. Alafu unapoanza kupata uelewa, anaenda na wewe anakwambia hapa kila siku nakujaga au kila mwezi nakuja kuweka shilingi 10,000. Unaanza kuwa na ile nidhamu ya kujua kumbe kuna sehemu nahitaji kuwa nawekeza. Na yeye yule mtoto atakapokuja kuwa mzazi atajua na mimi lazima niige mfano wa mzazi wangu kama alivyonifanyia mimi. Na utakapokuwa umekuwa unajikuta una sehemu ya kuanzia, tuseme kwa mathalan mzazi wako alikuwekeza hela, ukamaliza chuo ukajikuta una milioni 10, unakuwa wewe ni wa tofauti kabisa kuliko yule ambaye anaenda kuanza maisha hana hata shilingi 100. Sasa hivi nimesikia vijana wakiongelea kuhusu changamoto ya capital.
Hapo pia ni sehemu ya watoto sasa hivi kuanza kujifunza. Ndiyo vijana hamjachelewa, kwa sababu ndo mwanzo mnaanza kwenda kutafuta mbinu ya maisha. Kwa hivyo sasa hivi kwa sababu elimu ishawafikia, usisubiri miaka 10, anza kuwekeza hicho kidogo kidogo kidogo. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya vitu ambavyo maybe vijana wangejifunza sasa hivi kwenda mbele, kuanza kupata nidhamu ya hela, kuwekeza ni jambo muhimu. Asante.
Ni makosa gani ya kinidhamu? What's the mistake, common financial mistake that young people makes and how can they avoid it? Makosa gani ya kifedha ambayo vijana wanayafanya lakini kwa namna gani wanaweza kuyaepuka?
Nafikiri katika swala la kwanza nilishajibu kuwa makosa makubwa ambao vijana wanafanya katika kutokupata nidhamu ya financial discipline kama tunavyoita ni kuwa nikipewa hela naitumia yote, kesho nitapata nyingine. Hilo ni kosa kubwa. Hata sisi wakati tunapokuwa hatukupata fursa kama hizi, tukaeleweshwa kuwa tungeweza kupata nidhamu ya kwanza kujiwekeza sisi wenyewe, tusisubiri mzazi mpaka pale atakapopata hela ya kutosha. Hela haitoshi, mambo mengi, na kadri watoto wanavyozidi kukua, matumizi nayo yanatanuka. Watoto wakiwa wadogo tunakuwa tuna hela nyingi sisi wazazi, kwa sababu hata matumizi ya shule chekechea sio kama matumizi ya kulipa school fees ya high school au university. Kwa hivyo pale that students are not too young to start saving. Kwa hivyo hilo ni dhana ambayo tunataka tuiondoe sasa hivi duniani, kuwa hata watoto pia wanaweza wakajijengea na nidhamu ya kuwekeza hela. Yes.
Kuna swala zima la elimu. Ni kwa namna gani sisi kama wazazi tunachangia? Umeshajibu kwenye swala la kwanza, lakini kwa upande wa shule na vyuo vyetu, kuna namna ambavyo kuna mifumo ambayo hairuhusu kumruhusu mwanafunzi kupata hii elimu kwa unavyoona kwa elimu yetu ya Tanzania. Kuna nini ambacho kinatuzuia katikati hapo kwamba mwanafunzi anatoka kule lakini bado hana ile elimu ya namna gani ya kuwa na matumizi sahihi ya kifedha?
Hilo ni swala nzuri, na pia hata kwangu mimi kama mzazi nilikuwa sina, lakini nikapata kama vile mwamko. Unaona kwa mathalan tuseme leo nimeenda sokoni. Either mimi ndio nitakaye kwenda sokoni kama mama au nitamtuma dada. Lakini watoto wamekaa hawajui, wanaonaga wakifungua friji wanakuta vitu viko mle ndani. Au kina baba wakienda sehemu hawaendi na watoto wao. Lakini pale tuseme naenda shopping kama Shoppers au Shoprite au hata kwenye duka la Mangi. Simtumi mtoto ambaye anaelewa. Anajua kufanya mahesabu kweli, lakini sijamfundisha kufanya mahesabu ya hela. Hisabati na hesabu ya hela ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo kushirikisha watoto, kuwaamsha mapema kuwa lazima ujue hela. Tumeenda sokoni, tunanunua nyanya, kopo la nyanya bei gani, kitunguu bei gani, viazi bei gani. Pale mtoto anapata mwamko kuwa Allah, kumbe hela inatumika katika mambo kama haya. Alafu mwishowe unamwambia unaona hivi vitu tumenunua bei gani, angalia vitu tulipopata kutoka kwa hela fulani. Lakini kesho na kesho kutwa, kwa mathalan hata mimi tuseme mzazi natumia fursa nyumbani kuwafundisha watoto the value of money. Nitakupa mfano hai. Sasa hivi mtoto wangu akiniomba shilingi 10,000, najua nataka kwenda kununua nini? Bando. Ninamwambia, tamkalisha chini nimwambie shilingi 10,000 nikupangie. Nikitoa hiyo hela, nitanunua nini? Nyama nusu kilo. Nitanunua kilo moja ya mchele. Nitanunua kibamia hapo, nitanunua kitunguu, nitanunua nyama, tutapika tumepata mlo wa siku. Umenielewa? So this is what I try to use as value for money. Kwa hivyo wazazi inabidi tuanze kuwafundisha watoto value for money. Na mfano mwingine ambao napenda sana kuutumia kutokana na my experience in the banking industry, the value of 1 shilling. Kwa mathalan, leo wewe una milioni, umepewa milioni, alafu ina chenji chenji, ukadondosha shilingi pale unapokwenda benki. Ukienda kujaza ile cash deposit, unataka kuweka ile hela kwenye akaunti yako na umepelea shilingi, yule cashier hawezi akaandika kuwa umempa milioni. Atapata shida ya kuandika milioni 900,999,900, lakini hawezi kuandika milioni, na hapo umepungukiwa na nini? Shilingi moja. So ukianza mapema, au sisi wazazi tukianza mapema, au vijana mkianza kujifunza the value of 1 shilling, unakuwa ukiwa ile tunasema you are alert. Kwa hivyo kesho ukiwa na 500 hautokwenda kununua nini? Pipi. Utawaza Hii 500 nikiwekeza naweza nikafanya jambo lingine, au kama kesho kesho kutwa nikienda kumwambia mama kuna viatu nimeviona vizuri, naomba mama na 500 niongezee nikanunue viatu. Mzazi pia anapata upeo wa kuwa mwanangu kwenzi ameanza kupata elimu na nidhamu ya hela.
Kuna mtu anasema nikipata leo natumia leo. Kuna manufaa gani ya kuwekeza kwa ajili ya kesho kutokana na masuala mazima ya nidhamu ya fedha? Yaani mimi leo nawekeza, faida yangu kesho ni ipi? Leo nawekeza watakuja kutumia wengine. Yaani kuna mtu ana wasiwasi, mimi nawekeza atakuja kutumia wengine, lakini tunaangalia kwa wazazi wetu, kuna wengine wamewekeza sasa hivi wanatumia wazazi wao. Mtu ambaye hafahamu kwa sasa hivi, ni kuna faida gani ya kuwekeza kwa manufaa ya baadaye, maisha ya baadaye?
Hivi huwa tunaambiwa, nitatumia mfano ambao tulikuwa tunatumia wakati nafanya kazi benki. Mshahara wako ni ule uliopokea mwezi uliopita. Mwezi huu mpaka pale utakapoingia kwenye akaunti yako sio wako. Kwa hivyo chochote kinaweza kikatokea. Okay? Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu aepushe mbali, unaweza ukafa, sawa. Lakini tunasema we live today as if it were our last, but with the hope that when we wake up tomorrow it is a better day. Kwa hivyo tunawekeza kuwa kesho tutakapoamka tutakuwa na sehemu ya kuanzia. Kwa hivyo hiyo nidhamu ya kuwa nitatumia leo, kesho itaji, tomorrow will take care of itself, ni dhana potofu katika kupata nidhamu ya kuwekeza hela. Kila mtu anataka, nafikiri kuna msemo kuwa bora jana. Yes, bora jana. Umeona, sio kweli. Tunafundishwa wewe ukitaka kuwa na nidhamu ya kuwekeza lazima uweze kujua nile leo nibakishe ya kesho. Nitakapoamka kesho nitaamkaje. Kwa hivyo hiyo ndio the thinking mentality that everybody should have when it comes to saving. That let me eat something today, but also tomorrow when I wake up, Mwenyezi Mungu akikujalia uzima, angalau una sehemu ya kuanzia asubuhi. Sio unaamka asubuhi unaanza kukaa chini unawaza da, leo sijui inakaaje. Hapana, hatutazami jua. Tuliacha hizo enzi za kutazama jua.
Nimalize na hili, ni nyenzo gani sasa au zana zipi zinapatikana kuwasaidia vijana kujifunza kusimamia fedha na kwenye kufanya maamuzi ya busara ya kifedha? Nyenzo zipi zinapatikana?
Sasa hivi kwa mathalan hapa tulipokaa ni mojawapo ya hizo nyenzo, kuwa wale ambao wapo kwenye mtandao. Sasa hivi kila kitu kiko on your fingertips. Nasema chochote unachotaka kusoma sasa hivi kipo on your fingertips. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anataka kujifunza, hiyo hiyo bando unanunua, badala ya kusikiliza simulizi, badala ya kusikiliza blog za udaku, kwa nini usiingie kwenye YouTube ukajifunza chochote kuhusu hela? Ipo mpaka hata kitu sasa hivi tunaita ChatGPT. Unaweza ukaingia, kuna mtoto wangu anapenda sana mambo ya digital. Nilimkuta siku moja amejikita mahali na laptop yangu, anaongea na ChatGPT, anaiuliza maswali. Kwa hivyo unaweza hata wewe hauna mtu wa kuongea naye, ukakaa tu kama una laptop au una simu hapo, ka download ChatGPT ukaiuliza maswali. Hela ni nini? Nikitaka kutengeza hela. Sasa hivi hata wewe ukigoogle hapo sasa hivi how can I make money, itakutumia vitabu kama 6 ya kwenda kusoma. Kwambia read these books, they'll show you how to make money. Kwa hivyo sasa hivi muamko na muonekano wa maisha ni tofauti. Sio zamani kama sisi tulikuwa tunajua baba ataleta, mama ataleta. Sasa hivi dunia imebadilika na nyinyi vijana sasa hivi mna utandawazi, mna upewa, mnajua mambo mengi sana. Kwa hivyo tunawaomba pia mjifunze jinsi ya kuwekeza hela na pia kuwa in charge of your life. Kuwa sasa wewe kijana, wewe sasa hivi sio unakaa unasubiri baba anakuwazia, nenda kasome, nitakununulia viatu, kila kitu nawekewa tu hapo. Hapana. Hata watoto wangu nawaambiaga be present in your life. Be present. Unajua kesho nataka kwenda kusoma. Da, hivi ikiwa kama kesho let's say mama hana kazi, baba hana kazi, nitakuwaje? Umenielewa? Kwa hivyo tunaomba watoto sasa hivi kidogo mtumie fursa mlizonazo pia, na pia tunasema success leaves clues. Angalieni kuna vijana wapo kwenye mitandao, wanafanya nini? Walifanyaje mpaka wakafanikiwa? Kwa hivyo sasa hivi tunatumia hiyo fursa hiyo hiyo, the digital platform, kuweza kusoma chochote.
Kuna kijana anaweza akasema kwamba umeongelea swala, japo nilikuwa sihitaji kuuliza lakini umeligusia swala la vitabu. Kuna kijana anayetazama sasa hivi anaweza kudhani kwamba yule aliandika kitabu akiendani na mazingira ya huku alipo. Nini ambacho unaweza kumwambia kijana huyu ambaye anasema kwamba kusoma kitabu alichoandika mtu mwingine kuhusiana na fedha hakiendani na mazingira aliyoko, inaleta chachu gani, inaweza kubadilisha nini? Kwa sababu aliandika yuko sehemu nyingine na yeye yuko huku, mazingira yanatofautiana. Kivipi?
Unajua swala la hela, utasema hela inaendesha dunia, eh? Kwa hivyo kusema aloandika kitabu cha masuala ya hela kuwa yupo mbali, hakiendani na masuala yeye mali yupo. Sawa, kama aliandika kuhusu dola, We tafuta kitabu ambacho kimeandikwa kuhusu shilingi, soma kile ambacho unajua hii ni shilingi ya Tanzania. Mtafute mtu ambaye unajua ana hela. Kwa mathalan, kuna watu tunajua wana hela. Sasa hivi ni Watanzania, tupo Tanzania, mtafute, angalia alifanya nini au alisoma nini au kitabu, vipo vitabu vimejaa kila sehemu. Huwa napenda sana kuwarudisha vijana kwenye kitabu ambacho mimi nilichosoma, japo kuwa nimesomea masuala ya banking na insurance, lakini pia nilisoma kitabu ambacho huwa napenda sana kuwarudisha watu wakasome, kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Hicho kitabu japo kuwa nilifanya kazi benki miaka mingi, lakini nilikisoma nishamaliza kufanya kazi benki. Amini usiamini, pale nilikumbuka mambo mengi, nilijifunza mambo mengi ambapo ningerudi nyuma nikakisoma wakati nikiwa benki, labda maisha yangu yangekuwa tofauti. Kwa hivyo wasipuuzie, kwa sababu alioandika lazima kuna kitu kilimpelekea kuandika kile kitabu. Kwa hivyo huwezi chukua kitabu tu kasema ah, hichi kitabu hakipo. Hata vitabu vya dini, ukisoma vitabu vya dini, kuna wale wamesoma Biblia wanaweza wakakupatia quote kutoka kwenye Biblia inaongelea kuhusu hela. Niliongelea kwenye fursa kuhusu talanta. Wale watu waliopewa talanta, mmoja aliwekeza, mwingine alichimbia. Kwa hivyo hesabu na masuala ya hela yapo as long as watu wamekuwa hai.
Nikushukuru sana kwa muda wako Madam Regina Mwangi.
Mwengi.
Mwengi. Okay, thanks for your time, madam.
Thank you, and it was an honor to talk to you.
I'm honored to talk to you. Yeah, asante.
Asante. All right.
Okay. Dear viewers of Jitambue Forums, we are here at Aura Street Upanga jijini Dar es Salaam. Nilikwambia kwamba fedha haina mipaka. Fedha, useme kwamba fedha ya Marekani na fedha ni fedha. Kikubwa jifunze kuweka akiba. Mimi ni Samson Kesi, Mr. Samfact MC, Sam, the Megatron Voice, your lovable presenter. Niko hapa kuhakikisha nakuletea yale. Subscribe, share, like na comment kupitia ukurasa huu kuhakikisha unapata yale yaliyo mazuri. Hii ni Jitambue Forums TV. Tupo hapa.